Kwa jina naitwa Eliza Nelson Mbembela. Mimi niliumwa uchungu kuanzia tarehe 9 Jumamosi. Nimepelekwa hospitalini pale saa 2, wakanipima, wakanipa kitanda. Nikaa nipo kule kule. Wakawa wananiita wananipima njia, wanasema muda bado. Baadaye akasema mbona tumbo kubwa inaonyesha mtoto ni mkubwa, takiwa upelekwe wapi? Theater kwenye operation. Basi mimi nikawa nimekaa kimya naendelea kuwasubiri. Baadaye wakasema mbona kama una tatizo wewe. Walikuwa hawajaniangalia miguu ilikuwa imevimba. Wakaja wakaniangalia wakasema da, subiri kwanza. Wakaitana madaktari wakubwa, wakaja wakanipima, wakasema alafu pia nani pressure ipo juu, tuwezi tukamfanyia mtu pressure kama ipo juu. Basi akawa naendelea kunichoma sindano, unasubirishia muda unazidi kwenda. Jana ile wamenipeleka theater mara 2. Daktari akasema hapana, naomba mrudishe mara ya kwanza. Mara ya pili tena wamenipeleka theater, wamenirudisha. Mara ya tatu itakiwa nifanyiwe saa 6:30 usiku. Daktari amepita akasema muandaeni, wakawa wameandaa vifaa vikaja pale karibu na kitanda changu. Basi wanaandaa hivyo vitu, nikawa namuita nesi, njoo nasikia kupushi mtoto. Walikuwa wako mbali kidogo, umeona? Mimi nimepushi mwanangu vizuri, nikamsikia kalia, ndio hivyo. Basi ndugu zangu wanakuja asubuhi, nikasema jamani, kweli nimejifungua lakini mtoto sio riziki. Umeona? Walipofika huku nyumbani na mtoto sasa ndo wamemwogesha yule mtoto, wamwangalia wanakuta mtoto ana jeraha sijui ni kichwani, umeona? Maana pa unavyojifungua akili huwa haikai sawa, umeona? Na mtoto anavyotoka anatoka na treza tu. Mimi nilikuwa nimetundukiwa drip hapa, nisingeweza kuchomoa ile sindano ya drip, nikafanyeje? Nikamwokee mtoto, ni ngumu na vitanda vya kule vipo juu. Ndio hivyo. Ina maana yule aliyekuja kumpokea mtoto yule ndiye anaelewa kwamba huyu mtoto na maana alijigongesha mahali. Umeona? Maana nilivyokuwa naita vile nesi, alitoka ametaharuki, anakuja anakuta mtoto nimesha push. Mimi yule wa nyuma nikajua ndo mtoto, kumbe ni nyumba ya mtoto. Umeona?
Jina langu naitwa Gloria H. Mkisi. Tumetoka asubuhi kwenda kule hospitali. Tulipofika hospitali kweli tulikuta mama, baba anatuambia kwa hapana, mama mlifungua mtoto lakini si mzima. Kasema tumekaa tumekaa tumekaa, mama akatoka akaja kwangu, mama, twende ukachukue mtoto mle ndani. Sema twende naye nyumbani. Yeye manake alikuwa tayari ana chupa mkononi na vinginevyo vya hospitali. Basi mimi nikaingia mle na kweli wadaktari wakaniuliza, nini wewe? Nikasema hapana, nimekuja kuchukua kile chombo. Wakasema ah. Basi akanyanyuka yule baba akanionyesha, chukua hapo, huyu hapo, na kweli nikamchukua mtoto, tukawa tunatoka nje. Kufika nje tukatoka kabisa, tukapanda na nani, tukawa tunarudi, hatujui jambo lolote hapo, tunajua la kifo tu. Basi tunakuja hapa nyumbani, tumekaa hapo na mtoto, tukasema sasa tuweke huyo mtoto. Kuweka, tukasema tumuogeshe ndio tumuweke kwenye nyumba yake. Basi tukaanza tukamwogesha, nikasema mbona huku kichwa kimebonyea kwa nini? Nikawa tunamfanya hivi, tunampapasa, damu zinatoka zote na uchafu wote unatoka, jeraha lipo hata sasa lipo.
Ndivyo nilivyoona mimi, siwezi kusema mengineyo.
Kwa jina mimi naitwa Linus Mwashilanga. Nimewahi mimi hapa asubuhi kwenda pale hospitalini, sijui kama huyu mtoto ameshajifungua. Nikafika pale nikaingia kule wodini, nikaongea na nesi, nikasema nesi, naomba nionane na mama Faraja. Akasema mama Faraja hawezi kutoka hapa nje kwa sababu ametundikiwa drip, alafu hawezi kutembea. Basi nikasema ah, nikabaki nimekaa pale pale nje, nimekaa kidogo, bwanake akawa anakuja. Alivyokuja akasema mama Faraja amejifungua usiku. Akasema hivi, mama Faraja alijifungua vizuri tu, mtoto alikuwa mzima, amelia mara tatu. Nikasema ha, mimi sijui. Akasema yeye ndio hivyo. Basi tukakaa kidogo, akasema basi tumuombe mtoto tutoke naye tuende nyumbani. Kweli huyu mama akaingia mle ndani kwenda kumchukua mtoto. Huyo mtoto mimi sikujua kama ameumia. Sasa tulivyofika hapa nyumbani, tumfunue mtoto tumuogeshe. Kumfunua tukakuta ana jeraha hapa. Tukamuogesha, damu kweli zilikuwa nyingi tu mtoto. Tukamuogesha mtoto, tukamlaza huko ndani. Kwa hiyo mimi ndio hivyo, sikujua kama tunavyotoka kule, mimi sikujua kama mtoto ana jeraha.
Dokta, habari?
Salama, habari yako?
Salama, tunaongea na mwandishi dokta.
Mimi ni lazima ombe kibali kwa mkurugenzi kwanza cha kuongea na mimi. Yaani kuongea mimi ni mpaka mkurugenzi au mkuu wa wilaya ya niruhusu.
Kwa majina naitwa Tobias Mwakalenga Katoto, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Migomba, mtaa Kaloleni, wilaya ya Momba. Tumekusanyika hapa, nimepewa taarifa za msiba ghafla. Nilikuwa nimetoka ofisini kwenye ofisi yangu ya serikali ya mtaa kwenye majukumu yangu ya kiserikali. Ninapofika hapa nyumbani nikapewa taarifa kwamba hapa ndani pana mtoto amefariki. Yaani kuna mama alikuwa hospitalini amezaa mtoto akiwa amekufa. Kwa ndio maana tupo mahali hapa.